Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, ndugu wapendwa, ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba mko salama na tena wazima wa afya. Namshukuru Mungu katika siku ya leo kwa kunipa neema kulileta neno hili kwenu kama wandugu wenzangu katika Kristo Yesu, na imependeza Mungu kabisa kwa neno hili ambalo nakwenda kulihubiri na nitalinena kadiri na Roho atakavyonisaidia, kwa kuwa ni neno fupi lakini laweza kuwa ndefu kufatana na jinsi ambavyo Bwana mwenyewe aweza kutaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno hili nitalipa neno ya kwamba unyenyekevu ndio moyo wa unyenyekevu ndio umpendezao Bwana Mungu. Moyo wa unyenyekevu ndio umpendezao Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wenye unyenyekevu ndio unaompendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma maandiko kadhaa wa kadhaa. Nitaanza na kile kitabu cha, nitasoma Mhubiri, alafu nitafuatisha na kitabu ambacho ni cha Hosea. Lakini katika yote nitakwenda kumshukuru Mungu na kwenda kumwomba ili apate kunisaidia na kuniwezesha kwa neno hili ambalo nalokwenda kulihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninakwenda kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu muweza wa yote, uliyeziumba mbingu na nchi, samaki na bahari na vyote vilivyomo. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Bwana. Asante Bwana Yesu, unastahili heshima, uweza na nguvu na utukufu. Wewe uliyekuweko na utakayekuwa na utakaye kuja. Heshima ni zako na utukufu ni wako Bwana. Niko mbele zako Mungu wangu, na neno hili ambalo niko nalo sasa na limetoka kwako, unisaidie e Bwana Yesu. Tazama, mimi sijui kunena wala siwezi kabisa kunena nipasayo. Unisaidie kunena kama vile ambavyo navyotaka. Nitumie tu kama chombo chako. Mnenaji awe mimi, lakini anayeniongoza awe wewe. Unisaidie Bwana, kwa kuwa neno hili ni ngumu sana na linanikulia, hata siwezi kulinena sawasawa na vile ipasavyo. Ninaomba Bwana, kwa neno hili ukaweze kutupa ukombozi, kwa kuwa wewe ulileta neno kwa makusudi yako. Neno hili likaniponye mimi ambaye umenisimamisha kuwahubiria watu wako maelfu kwa maelfu. Neno hili likaweze kuwafikiria duniani kote watu wote ambao walio wa Kristo. Bwana, ukawasaidie watakaolisikia neno hili, ukawabariki na kuweza kuwagusa, kuweza kusikiliza neno lako, likawatoe mahali ambapo walipo, likatutoe mahali ambapo tumezama na kutufunika kwa mkono wako wenye nguvu. Neno hili likatujaze maarifa, likatusaidie Bwana. Ninaomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu ndio umpendezao Bwana. Moyo ambao unanyenyekea mbele za Mungu, Mungu ndio anapendezwa na moyo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitaanza na kile kitabu cha Mhubiri sura yake ya 9 na mstari wake wa 4. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa, mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. 7. Wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose maamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaishia hapo. Wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose maamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu ndio Mungu anaopendezwa nao. Moyo wa unyenyekevu ni moyo gani ambao Mungu anapendezwa nao? Moyo wa unyenyekevu ni pale ambapo Mungu amekupa kazi, hiyo kazi ambayo Mungu amekupea ili upate kuitumika kwayo, ile kazi unaitendea haki sawasawa na jinsi ambavyo Bwana amekupea kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watumishi ambao walipewa kazi. Walipopewa kazi, wakaanza kazi vizuri, lakini mwisho wa siku kazi hiyo wakaitupilia mbali. Kwa nini kazi hiyo walitupilia mbali? Walitupilia mbali kazi hiyo kwa sababu ya kufatana na mambo ambayo waliokutana nayo. Si kwamba kazi hiyo walitupilia mbali kwa sababu walitupilia mbali tu, hapana, bali kuna vitu ambavyo vilivyowasababisha kazi hiyo wakaitupilia mbali. Mungu anapotupa kazi na kukuteua kuwa mtumishi wake, anakuamini ya kwamba nimempa mtu kazi hii, huyu mtu kazi hii, najua ya kwamba ataitimiza. Mungu ni mwaminifu na Mungu anatuamini sana. Na ndiyo maana katika uaminifu wa Mungu anatuvumilia, anajua ya kwamba huyu mtu hata kama ametenda hivi vibaya leo, kesho najua ya kwamba atafanya vizuri. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye amejawa tamaa, na kwa sababu wanadamu wengi siku za leo hawapendi kuachia vitu walivyo navyo, wanashikamana Mungu, wanamshika Mungu na wanashika vitu vya kidunia, utumishi na vitu vya kidunia, hatimaye wanaasi sana, wanatumika sana katika dunia, lakini kwa Mungu wanatumika kidogo. Lazima uwe mnyenyekevu, kwa sababu Mungu anapendezwa na moyo ambao unaonyenyekea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokupa kazi, si kwamba ameona ya kwamba hakuna mwingine tu ambaye hawezi kumpa hiyo kazi. Wako wengi tu, wako wengi ambao anaweza kujitwalia ya kwamba huyu nimemwamini na akampa hiyo kazi na akaitimiza. Lakini watu wengi wamemwasi Bwana upesi sana, wakiyatazamia mambo ya dunia, wakitazamia vitu vya ulimwengu, wakitazamia vitu ambavyo haviokoi. Lakini andiko linasema ya kwamba kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijari tena, maana kumbukumbu lao imesaulika. Maisha tuliyo nayo katika dunia yanapita, ndugu yangu. Maisha tuliyo nayo katika dunia yanapita, kamwe hayawezi kukusaidia mambo ya duniani, kamwe hayawezi kukufikisha mbinguni, kamwe hayawezi kukuokoa. Mali haziwezi kukuokoa, maisha ya dunia hayawezi kukuokoa, bali kinachoweza kuokoa roho yako ni kumkaribia Kristo. Kinachoweza kukuokoa Ni maisha matakatifu. Kinachoweza kukufanya wewe ukafika mbinguni ni maisha ambayo unayoishi wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wengi wamemwacha Mungu, hawapendi kusikiliza maonyo, hawapendi kusikiliza mafundisho, hawapendi kusikiliza neno la Mungu. Wamekuwa wakaidi, hawana wanyenyekevu tena mbele za Mungu. Wanashindwa kuelewa ya kwamba wao watakufa, lakini wafu waliokufa hawajui tena ya kwamba wao watapata nafasi, kwa sababu wako ambao wanaolia kule kuzimu miaka 1000, miaka 200. Wewe tafakari kabisa, mtu wa kwanza kufa duniani, mtu wa kwanza, tafakari, mtu wa kwanza kufa duniani ambaye aliyekuwa mwovu akaanza kufa, wa kwanza kufa duniani kabisa, akakufa na hakuishi vizuri na Mungu. Jiulize, hivi yuko wapi kule kuzimu? Miaka mingapi? Ni mateso mangapi anapata toka miaka ya kwanza kabisa, karne ya kwanza mpaka sasa kizazi chetu hivi. Wewe ujue ni mateso gani? Na kule hakuna kufa, hautakufa kwa kuwa roho haifi. Roho haifi, roho haifi, roho inaishi, bali mwili huu ndo unakufa. Roho ya mtu inaishi milele. Lakini sasa kama roho ya mtu inaishi milele, mwili wako unakufa hapa duniani, alafu roho yako inachukuliwa, inatupwa motoni. Alafu maisha yako ambayo uliyoishi hapa duniani ilikuwa si mazuri. Wewe fikiria mateso wangapi ambayo utakayopata kule kuzimu, mpaka ufikirie wakati wa mwili wako, roho yako kutupwa jehanamu, siku ya hukumu. Ndugu yangu, ni vyema sana kuchunguza maisha yako, ni jinsi gani unavyoishi na Mungu wako, kwa kuwa maisha haya tuliyo nayo ni mafupi mno. Hata kama uishi miaka 77, hata kama uishi miaka 80, 60, hata kama uishi miaka 100, utakufa. Utakufa tu. Kwa hiyo ni vyema sana kuwa mnyenyekevu. Kazi ambayo umepewa ifanye kwa bidii. Kazi ambayo umepewa ifanye kwa moyo. Kazi ambayo umepewa ifanye kwa uaminifu. Kazi ambayo umepewa hakikisha umeimaliza. Paulo anasema ya kwamba sijafika, bali na uchuchumilia wokovu, nipate kufikiria mende na ule mwito wa Mungu. Sasa na mimi nasema kwamba sijafika, nachuchumilia miguuni pa Kristo nipate kufikiria ile neema ambayo nimewekewa na Kristo, ile taji ambayo nimewekewa na Kristo. Mtu anaweza kanizarau ya kwamba umezeka, sijui hivi na hivi na hivi, nina nini, ni heri ukarudia mambo ya dunia. Lakini jiulize, kuna faida gani kurudia mambo ya dunia halafu upoteze roho yako? Kuna faida gani? Wewe fikiria, kuna watu wangapi waliokuwa matajiri, watu wangapi ambao waliokuwa na fedha, watu wangapi waliokuwa na mali, watu wangapi ambao walikuwa na heshima, wanaheshimika, wakipita mtaani kila mtu anainama. Hivi wako wapi? Wako kuzimu wanalia, wako kuzimu, mateso wanayapata, wanateseka, wanateseka. Sasa wewe umepata neema ya kukombolewa, maisha yako ni mabovu, hauna mnyenyekevu, unaishi kwa maisha ya uovu, ya kudanganya, ya kwamba uko Mkristo, kumbe una Mkristo. Uko Mkristo kwenye macho ya watu wengine, lakini katika ndani ukichunguzwa wewe si Mkristo. Nawaambia hivi, ukiwa Mkristo na uyaishi maisha matakatifu, wewe si Mkristo, wewe ni Mkristo jina tu. Maisha yako lazima yawe matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Pengine unaweza kujiuliza maisha matakatifu ni ipi? Jitenge mbali na dhambi, uzinzi, uasharati, kiburi, tamaa, dharau, wivu, wizi wa kila namna, matukano, masengenyo, ha? Na vitu vingine vingine visivyopendeza, achana navyo. Wengine hawajui hata kujitakasa. Mkristo unastahili kuwa anajua kuomba toba kila saa, kila wakati. Piga goti, jitakase. Wewe si mwana wa dunia, wewe ni mwana wa ufalme wa mbinguni.
Maisha yako yapaswa kuambatana na Baba yako aliye mbinguni. Maana maandiko yanasema ya kwamba wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mungu atazikubali kazi zako ukiwa unaishi maisha matakatifu. Mungu atazikubali kazi zako kama uishi maisha matakatifu. Mungu atazidharau kazi zako na kuona kwamba wewe si mtumishi mwema ukiwa uishi maisha matakatifu. Lazima uyaishi maisha matakatifu ili Mungu akuhesabu ya kuwa wewe ni mtumishi mwema na kazi yako ipate kukubalika mbele za Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema ya kwamba mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose maamu. Mavazi yako ni ipi? Sio haya. Mavazi yako yawe meupe, moyo wako, matendo yako lazima yawe safi na Kristo. Mwenendo wako lazima uwe sawa na Kristo. Jitakase kila wakati. Duniani tunaishi kuna vitu vibaya. Duniani tunaishi kuna uovu kila namna. Watu wanatembea uchi barabarani, ukipita hivi, hasa kukiwa kwenye sama, unaona watu wanavaa ovyo. Unaenda sokoni unasema, Kristo, ni heri hata macho yangu yasingekuwa naona hivi ninavyoona. Watu wanavaa nusu uchi. Makazini tunakwenda, watu wanavaa vibaya. Tunasema na watu tofauti tofauti ambao wengine hata si watu, wanatupaka uchafu kupitia na vile ambavyo tunavyoongea nao. Sasa jitakase. Kristo anakuambia kwamba si kwamba usiseme na watu waovu, hapana, sema nao, lakini njia zao usiende. Wakikwambia twende huku, usiende. Mwanangu, wenye dhambi wakikushauri usishirikiane nao. Wenye dhambi wakikushawishi usiambatane nao. Wakikwambia kwamba tumotee mtu huyu na tumtende mabaya, wewe usiende. Usikae barazani pa watu wenye mizaa. Kataa hadithi za kizee, kwa kuwa katika hayo hayaleti mafundisho, hayaleti faida. Jitenge mbali na uovu, jitenge na vitu vya dunia, mamuvi za kidunia, vichekesho vya kidunia, mipira za kidunia, habari za kidunia, matendo mabaya ambayo hata hayaleti utukufu mbele za Kristo. Bwana tuhurumie sana. Ni huzuni, ni huzuni. Mavazi yako yanapaswa kuwa meupe. Moyo wako unapaswa kuwa mnyenyekevu mbele za Kristo. Moyo wako unapaswa kuwa mkamilifu mbele za Kristo. Sisi ni wanadamu, tumepungukiwa na tuko na mapungufu, lakini ule msamaha ambao uliowekwaga hapo ni wa nini? Ule msamaha uliwekwa hapo kwa sababu gani? Tuwe tunaomba msamaha. Wewe ni Mkristo gani ambaye unaomba tu saa ya kulala? Unaomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani. Imeisha. Ukiamka asubuhi ni hiyo hiyo. Wewe hauombagi mchana, hauombagi asubuhi, hauombagi alfajiri, hauombagi jioni, hauombagi usiku, hauamki hata usiku kuomba. Unapaswa kuamka usiku kuomba. Ikiwa ni saa 6 amka kuomba. Ikiwa ni saa 8 amka kuomba. Ikiwa ni saa 9 amka kuomba. Kwa kuwa shetani halali, na shetani anafanya kazi masaa yote, 27 hours, 24 hours. Shetani yuko kazini anafanya kazi. Sasa wewe ni Mkristo gani ambaye unayelala fofofo tu, unalala tu, hauamki, hauna muda wa kuamka, hauna muda wa kuomba? Yaani wewe ukiomba sala ya asubuhi imeisha. Kazini unaenda hujui kuomba, mchana unafika uombi, saa yote uko busy na simu, saa yote uko busy na kazi. Uko Mkristo gani? Ukristo wako ni Ukristo upi? Lazima ujue kuishi maisha yampendezayo Kristo. Maisha yako lazima yawe matakatifu. Maisha yako lazima yaendane na Kristo. Matendo yako lazima yaendane na Kristo. Uwe Mkristo kweli kweli, usiwe Mkristo jina.
Wapo Wakristo ambao ni Wakristo jina, lakini matendo yao hayafuatani na Kristo, matendo yao hayaendani na Kristo. Maisha yao ni maisha machafu, maisha yao si maisha matakatifu, maisha yao yamejawa na dhambi, maisha yao yako na uzinzi, maisha yao yamepotoka, maisha yao yanafuatana na matendo ya shetani, bali katika Kristo hawapo kabisa. Hao ni Wakristo? Hao si Wakristo. Hawahesabiki kuwa ni Wakristo, wanahesabika kuwa ni watu wa dunia. Wanahesabika kuwa Wakristo siku ya Jumapili tu, alafu nao wanainua mikono, hey, Bwana Bwana. Bwana gani? Na ndio maana Bwana anasema ya kwamba atawakataa, kwa kuwa kuko watu watasema kwamba Bwana Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, Bwana Bwana, tulifanya miujiza mingi, lakini Bwana atawakataa. Kwa nini atawakataa? Hakuwajua kwa matendo yao walipokuwa wanamtumikia. Lazima matendo yako yajulikane mbele za Mungu na yadhibitike. Moyo wako uwe mnyenyekevu mbele za Kristo, upate kuhesabika kuwa mwana. Mavazi yako lazima yawe meupe. Mavazi yako yatakuwa meupe kiasi gani? Ni pale ambapo utakapoyaishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni ipi? Kujitenga mbali na uovu wa kila namna. Ingawa huyawezi yote, lakini uhesabike mbele za Mungu ya kuwa huyu ni mwanangu. Sisi tunajua ya kwamba ninamtumikia Mungu vizuri ama simtumikii Mungu vizuri. Huwa tunajua. Mtu mwenyewe huwa anajua. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Mavazi yako na yawe meupe siku zote za maisha yako. Nitakwenda kumalizia na andiko moja. Hosea sura ya 6 na mstari wake wa 6. Maandiko yanasema ya kwamba maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu huko, wamenitenda mabaya, wamenitenda mambo ya aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Mungu anasema ya kwamba sadaka yako, hataki kwanza sadaka, hataki sadaka kwanza, anataka kwanza fadhili. Yaani anataka mbele, kabla kwanza mambo yote kufanyika, Mungu anataka kwanza uwe kwanza mnyenyekevu kwanza mbele zake, umtumikie kwanza kwa uaminifu, uwe kwanza mwaminifu mbele zake. Sadaka yako si kitu mbele za Bwana kama auishi maisha ya utakatifu, ni bure. Utatoa miaka mingi, utafanya kazi nyingi kanisani, lakini maisha yako kama hayaendi sawa na Kristo ni bure. Unajilisha upepo, mwisho wa siku na sadaka zako zote unatupa motoni. Na ndio maana anasema ya kwamba maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Ha? Maana ile kumjua Mungu, lazima kwanza umjue kwanza Kristo aliyekuita ni nani. Lazima kwanza umtumikie kwa maisha yanayompendeza. Lazima kwanza umtumikie. Anasema hataki sadaka kwanza. Hataki sadaka kwanza, kwa sababu sadaka si kitu. Sadaka ina maana gani kuliko moyo wako? Na ndiyo maana Kristo hataki kwanza sadaka, anataka kwanza, anakutaka wewe kwanza, moyo wako kwanza ukawe mkamilifu mbele zake, alafu sadaka sasa na mengine yafuatie. Iweje unatoatoa sadaka, unatoatoa sadaka, unatoatoa sadaka na huna sawa na Kristo? Wengine ni wachawi, wengine ni wazinzi, wengine ni washarati. Unatoka nje ya ndoa yako na uko na mke, unatamani mwanamke mwingine na uko na mke, alafu wewe ni Mkristo. Unanyoa denge alafu wewe ni Mkristo. Unavaa vibaya alafu wewe ni Mkristo. Maneno yako ni machafu alafu wewe ni Mkristo. Una kiburi alafu wewe ni Mkristo. Unawasema watu wengine na kujiona wewe ndiyo mtakatifu sana, alafu wewe ni Mkristo. Bado haujafanyika sawa. Lazima ufanyike upya. Lazima ujichunguze. Unapoamka asubuhi, jiangalie, Niko wapi ambapo nimepungukiwa? Wapi ambapo nimeanguka? Kama ni kuomba, omba. Kama ni kufunga, funga. Kama ni kusoma Bible, soma. Kama ni kuwafundisha wengine, wafundishe. Kama ni wa kuonya wengine, waonye. Unawezaje kuwaonya watu wengine wewe mtumishi, na wakati wewe mwenyewe haujifundishi? Lazima kwanza jifundishe mwenyewe ili upate ujasiri wa kuwafundisha wengine. Kwako hakuna ibada, kwako haujifundishigi, kwako uko tu ulivyoitwagwa tu, umebatizwa na imeisha. Hapana, hapana, huo si Ukristo. Huo si Ukristo. Ukristo sio kuvaa kitambaa tu. Ukristo si kunyoa vizuri kama ninavyonyoa mimi. Ukristo si kuvalia hivi kama ninavyovalia. Ukristo si kuwa tu na hekima. Kuko wapagani hata walio na hekima nzuri kuzidi hata Wakristo. Ha? Ukristo si kuwashauria watu vyema tu, hapana. Bali ni katika yote. Ishi vizuri, kuwa vizuri na Kristo, vaa vizuri, matendo yako yawe mema na Kristo. Huo ndio Ukristo. Si tu kwa sababu ninavaa kitambaa na nguo iliyo nzuri eti basi nimemaliza. Ndio maana nawaambia kwamba watu wengi wanadhani tu ya kwamba dhambi kwa wanawake tu inakuwaga tu ni kuvaa tu wigi na kupaka makeup na kujipodoa na kupakapaka mawanja yao sijui nini na nini, vitu vingi vingi sana, kuvaa mahereni, ya kwamba tu ndio dhambi. Hapana, hiyo sio dhambi tu. Dhambi ni nyingi na vitu vingi ambavyo Kristo hapendi. Wewe huwezi ukaona hata mtu anavaa kitambaa lakini ni kahaba, ni malaya. Anavaa kitambaa na nguo iliyo safi vizuri tu, lakini ni kahaba, lakini ni malaya. Auoni kuna wanaume ambao wanavaa vizuri masuti lakini ni wamalaya sana? Haujawahi kuona? Kwa hiyo mavazi yasikutishe. Mavazi yasikutishe ya kwamba huyu mtu ameokoka. Watu wengi wanavaa vitambaa tu, lakini utakuta amevaa kitambaa ndani lakini amesuka ndani. Utaona mtu anavaa vizuri lakini ndani ya moyo wake ni mzinzi wa hali ya juu. Anatamaa moja ya hali ya juu. Bwana tuhurumie sana. Wakristo, badilikeni. Siku tulizo nazo ndugu zangu ni mbaya sana. Ni mbaya. Wakristo ndio tunaona siku tulizo nazo, wapagani hawaoni. Wapagani wako tu wanalala wanaamka basi. Bwana tuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Ninamalizia na andiko hili katika kitabu cha Zaburi, Zaburi wa kwanza sura yake na mstari wake wa kwanza. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule ambaye hakusanyiki katika makundi ambayo si ya kiroho. Wewe ni Mkristo lakini haukusanyiki katika makundi ya kiroho. Wewe ni kukusanyika tu katika makundi ya wapagani, ndo yako. Kwenye masherehe unaenda, kwenye masherehe ya wababondo unaenda, kwenye masherehe ya maharusi, kwa sababu ni my friend unaenda. Hapana, si unaenda zako nyumbani tu, kama ni mchango unamtolea basi. Hapana, unaenda kwenye maukumbi huko. Unajua vitu vingapi vinavyofanyika kwenye maukumbi? Unajua kuna mambo mangapi Mimi huwa namshukuru Mungu sana. Huwa namshukurugi Mungu sana kwa sababu amenipitisha sehemu nyingi sana ambazo nasema ni neema ya Kristo. Kwa sababu nilikuwa kwenye dhambi, nilikuwa sijaokoka bado, nilikuwa sijampokea Kristo bado, nilikuwa msanii, nilifanya sana usanii kama almost like 7 years niko katika usanii kama miaka yote ile toka Afrika. Nilikuwa niko katika kanisa, nilikuwa nakuwa nikaanza kuimba kwaya kule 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 Afrika nilipokuwa Afrika, lakini nikaona hayafai haya. Kwa kuona ya kwamba najua kuimba, nina kipaji, nikaanza kujiunga kwenye magroup za kuimba, za uimbaji. Nikaona kama hazina ile nani, mbona hazina sifa hivi, acha nianze kujifunza kucheza. Nikajifunza vya kucheza, nikawa msanii wa kudance na huku ninaimba. Lakini nilisahau ya kwamba wapi nilipotoka. Nilikulia katika kanisa na nimefikisha miaka 13, 12, bado Mungu ananihitaji, ananiita nimtumikie. Watu niliokuwa nashiriki nao katika kanisa langu wananiambia kwamba mbona umepotea, hauji kanisani tena. Wananishauria bwana. Wameshaona nimeshakuwa msanii, toka huko, hiyo sio sehemu yako, njoo huku. Ha? Njoo huku kwa Kristo. Lakini niona kama ya Mungu yote hana maana vile. Lakini Mungu ni mwema. Watu wengi walikuwa wananishauria sana, wengi wananihubiria sana, ambao walionihubirigi wakiona video hii wanajua nilikuwa mkaidi, nilikuwa sipendi kusikia, lakini nilikuwa nasikia mtu akinishauria, akiwa ananishauria vitu vya Kristo, nilikuwa nasikia, lakini nivifanyie kazi. Nilikuwa sivifanyie kazi. Nilifika Marekani, niko katika uovu, niko katika usanii, miziki, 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 miziki. Lakini siku moja nikasikia sauti, okoka. Nikaitii ile sauti, nikaokoka. Hakuna mtu ambaye alifikaga nyumbani kwangu akanihubiri, hakuna wachungaji waliofikaga nyumbani kwangu akanihubiri, hapana, bali Mungu aliniita. Nikaitika wito, nikaokoka. Nilikuwa nimeshevu, nikanyoa, mahereni nimevaa, nikanyoa, nikatangaza wazi kabisa nimeokoka. Lakini Kristo ni mwema. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema kwa sababu kuna watu ambao bado wako kwenye Kristo, lakini wako katika mambo ya dunia. Sasa nimesema hivi kwa sababu kuonyesha ya kwamba shetani huwa na mitego mingi. Mimi nilipookoka, nilipokuwa katika dunia nikaokoka, Mungu alinipitisha duniani, niliona vitu vingi sana, vingi sana, nilipitia vitu vingi sana. Kwa waganga wa kienyeji nilifika, kutafuta umaarufu nilifika, kama yani sehemu nyingi sana. Sasa nilipookoka nikafanyika kuwa mwana wa Kristo. Nilipokuwa bado sijabatizwa, nilipobatizwaga nikawa bado tu naona, nilipobatizwaga kama vile nikafunguliwa macho, nikaona mbona Wakristo wote Wakristo wote asilimia ya wengi vijana, mbona wanashevu shevu denge, sio dhambi labda, unaona. Na mimi nikashevu kwa sababu nilikuwa najishevu mwenyewe, nikajishevu, nikashevu denge, nikashevu hapa kidogo, alafu nikashevu huko kote, nikaacha nywele, lakini nikashevu tu hapa kidogo, nikaona hii haitoshi. Alafu nikashevu tena, nikashevu kakiduku hivi, kamviringo hivi, kama kataji fulani hivi. Nikaona Wakristo wote ndio wako, alafu ninapiga na jinsi yangu, navaa na kisaa hapa. Ha? Na yani nilikuwa na, yani hakuna utofauti kama zamani. Navaa na nguo ya kukatika katika. Ninatoka naenda kanisani na Bible yangu naenda na narudi. Lakini sasa nikijiangalia najiangalia niko vizuri tu. Mimi ni Mkristo, nimeokoka. Hakuna tatizo. Kushevu denge sio vibaya. Na napiga suti yangu naingia kanisani natoka. Na mchungaji akemei, mchungaji asemi, mchungaji anahubiri vitu vingine, lakini kwa kuhubiri ya kwamba kunyoa denge kwa wanaume Ni dhambi na ni vibaya kwa Mungu anachukia. Alikuwa hubiri hivyo. Alikuwa hubiri hivyo. Lakini sasa nani aliyenihubiria? Mimi nilikuwa sijui kusoma Biblia. Nilikuwa nachukua tu Biblia tunaenda nayo kanisani, mchungaji akisema fungueni kitabu fulani nafungua. Lakini sasa aliyenihubiria ni nani? Ni Kristo. Nilisikia nani? Ushevu unavyoshevu mwanangu si vizuri. Huo si Ukristo. Ondoa denge yako kichwani. Nikasema kumbe sio vizuri, kumbe ni dhambi. Nikatoa. Nikashevu, nikashevu, nikatoa, nikasema kumbe ni dhambi. Nilipo sasa kuja kusoma sasa maandiko, naanza kusoma maandiko, nikakuja kupata hiyo sehemu ya kwamba sio vizuri. Wanyoaji wa denge wote ni wenye dhambi. Nilikuwa kwenye Ukristo, lakini bado nahuzuria vitu vya dunia. Naangalia mamovie, kama mamovie nilikuwa nayangalia tu sana. Kama ni kusikiliza mastori za kidunia, vichekesho nilikuwa navisikia tu sana. Na nimeokoka na ninasema ni Mkristo. Nakula hata siombi. Na nasema kwamba ni Mkristo. Nalala tu saa ya kulala ndiyo ninaomba. Lakini saa zingine zote sijuaki kuomba. Sasa nikaanza kusikia mabadiliko. Nikabadilishwa. Huu si Ukristo. Huu ni Ukristo wa mazoea. Nikakuja kujua ya kwamba kumbe huu si Ukristo. Kuvaa hivi kumbe si vizuri. Kunyoa hivi kumbe si vizuri. Kuishi katika maisha haya ya kuomba tu wakati wa kulala kumbe ni mazoea. Kula chakula kabla sijaomba kumbe ni vibaya. Sitajua ninakula nini, hata niende kununua sokoni naona kwamba ni matunda, kumbe si matunda. Kumbe ni mavi, nakula mavi. Lakini nikiomba chakula kile kinaweza kikabadilishwa ikawa ni chakula cha kweli. Walio na macho ya rohoni ndio wanajua mambo ya rohoni, lakini mtu wa mwilini hawezi akajua mambo ya rohoni. Kwa hiyo nikawa ninapata mafunzo, nikafundishwa mpaka sasa, mpaka niko hapa nikafanyika kuwa mtumishi. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunafunzwa na Kristo. Nimesema fupi shuhuda kwa sababu kuna Wakristo ambao wanaokusanyika katika makundi ya wapagani. Wanaenda kwenye masherehe, bado wanaangalia mamovie, bado wanaangalia vichekesho, bado wanaposti vitu vya vichekesho vichekesho. Wewe ni Mkristo, kuwe utofauti wa mtu wa kidunia na Mkristo. Ukiwa ni Mkristo uwe Mkristo kweli. Na ukifanyika kuwa mtu wa dunia, fanyika kuwa mtu wa dunia. Bora uwe mwazi. Kama umeacha Ukristo, onyesha wazi kuwa umeacha Ukristo. Ukristo wako sio wa kuzoeleka. Sasa kuna faida gani ukipata vitu vya dunia alafu unakosa Kristo? Wewe ukumbuki maungamo yako ulioungama kwa Kristo. Nimeokoka, nimeokoka, na watu wakapiga furaha, wakasherekea, wakapiga mawali, wakasherekea furaha kubwa sana kwa sababu kumezaliwa mtu mwingine mpya. Lakini wewe mwenyewe ambaye uliyezaliwa, maisha yako hayaendani na sawa na baba yako aliyekuita. Ni vyema sana kubadilika. Wewe mtu ambaye ni Mkristo, usiambatane na makundi ya wapagani. Usiende kwenye masherehe ya wapagani. Usifananishwe na mpagani. Usifanye vitu vya kipagani. Mioyo yenu huwa haiwahukumu. Wewe unaanza kuangalia vichekesho, moyo wako hujakuhukumu. Moyo wako haujasikia hata ndani makatazo, Mungu anakukataza. Haujasikia hata moyo kuuma. Unatoka nje unaenda kwenye sherehe, haujasikia hata moyo kabisa. Kwanza unaanza, haujasikia hata moyo kuuma, moyo unakukataza, haujasikia. Ikiwa usikii sauti ndani, bado wewe hujafanyika kuwa Mkristo. Lazima unyenyekee, lazima umkaribie Mungu sana ili upate ile Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu hauwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Hata sisi tunampendeza Mungu, Roho yuko ndani yetu, na ndio maana tunampendeza. Kila mtumishi anayempendeza Kristo, Roho iko ndani yake. Lakini ikiwa mtumishi wewe hauna Roho ndani yako, unafanya vitu vya kipagani, mashindishano ndio yako, na wewe uonekane kuwa eti wewe ndio. Wengine wameshaanza kujiita wakingi wa nyimbo za gospel. Kingi ni Kristo tu. Wewe sio kingi. Kingi ni Kristo tu. Wengine hata wana mashirikishano. Sasa hiyo sio Kristo. Mkristo unayesikia maumivu unapoanza kuangalia kitu kibaya, Ujue kwamba Kristo anakukataza usiwe mkaidi, lazima uwe mnyenyekevu na umtii Kristo Bwana Mungu wako. Na Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Ninaitwa Mtumishi Salumu. Baba wa mbinguni na awasaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen.